Huyu mama mimi nilimchukia fitna na unafiki. Kuna wakati mmoja alienda mkutano, wakaenda wakapishana maneno na Milka Reba. Akanipigia simu, "Totos, Milka Reba leo aniambia hivi na hivi," si mimi najitia nina mahaba dada, nikaingia kwa mtandao nikamchamba Milka Reba, sikumbakisha. Milka akanishtaki, lakini uzuri kesi akapeleka kwa polisi mmoja yaitwa Tamara, a very good woman, yani mwanamke very understanding, kaniongelesha tu kama mzazi. Akaja Milka Reba na Ikonyonyo. Ah, Ikonyonyo Mungu amweke. Ikonyonyo aliniongelesha kama mtoto wake. Nilitoka pale nikaenda nikajiita mkutano nikajifikiria mara mbili. Mimi kuna watu na waheshimu hii kaunti, nioneni hivi hivi na wazimu wangu. Ikonyonyo akiwa mmoja wao. Nikasema kwa nini nitete na watu kama kiti tushapata? Kwa nini umama nitumie mimi? So nikagoma. Akaja akanipigia simu, "Toto, zinataka leo ingie kwa mtandao umtukane Abdulswamad wala usimbakishe." Nilimwambia unikosa. Ingia mwenyewe kwa mtandao umtukane ama uchukue microphone mtukane. Sababu yeye akwambia mtukane Abdulswamad, lakini akikutana salamu aleikum, salamu aleikum. Wallahi mimi namwambia afadhali viongozi walevi, afadhali viongozi malaya hawa wa inshallah, alhamdulillah, sijui nini, roho mbaya, roza hujbi.
You are watching Van TV Media, your favorite channel. Naam, karibu sana kwenye Van TV Media. Of course, this is your favorite channel ambayo inakupatia ombea udaku unatendeka nchini na nchi za ughaibuni. Cha muhimu tu ni uweze kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kuweza kufahamishwa chochote ambacho tutakuwa tuna post kwenye mitandao zetu. Kumekuwa na mvutano kati ya wanasiasa wa hapa Mombasa, County 001 ya Mombasa, na baadhi ya mabloggers wale ambao twafuatilia ama wale ambao wanafuatilia wanabaki na maswali. Je, mizozano huwa inaanzia wapi ama ni nini haswa ambacho huwa kinamfanya mwanabloga kuweza kubishana ama kurushiana maneno na mwanasiasa zaidi zaidi? Tumewaona mabloggers wengi, tumeona mabloggers wengi wakiweza kuwarushia maneno ama matusi makali makali. Kama unavyokumbuka kumekuwa na blogger mmoja ambaye ni Bruce Chawa 001, aliweza kuyafanya pale kumrushia maneno gavana na mamake mzazi pale, matusi makubwa makubwa mpaka wengi wakashangaa, je, ni nini ambacho kimeendelea ama nini ambacho kimeweza kumsukuma huyu mwanabloga kuweza kumrushia gavana ama mamake mzazi matusi hayo makubwa makubwa. Hapa tumeweza kumwona mwanabloga mmoja anayejulikana kama Totos ambaye ameweza kuelezea ni nini haswa ambacho kinamwezesha ama nini ambacho kinamfanya yeye kuweza kuwa na tofauti, kuweza kurushiana maneno ama kuweza kumrushia maneno makubwa makubwa mpinzani wake ama tuseme mwanasiasa ambaye ni women rep ya Mombasa, Mama Zamzam. Ameweza kujitokeza na kuelezea waziwazi baada tu ya baadhi ya mafans wake ama wafuatiliaji wake kuweza kujiuliza ama kuweza kumuuliza, je, ni nini haswa kilichomfanya yeye kuwa na utofauti na huyu women rep anayejulikana Mama Zamzam. Ni mengi ameweza kuclarify pale. Naendelea kufuatilia tu na uweze kujua, je, ni nini haswa kimeweza kumfanya huyu mwanablogi anayejulikana Totos. Ehe, ni Esther Muthoni. Yes, ni Esther Muthoni aka Totos ndiye ambaye kwenye mitandaoni unampata anamrushia Mama Zamzam maneno makali makali, ambaye ni mbishi zaidi kwenye uongozi wa Mama Zamzam. Wengi wanasema Mama Zamzam anasaidia, Mama Zamzam ametoa mihela ama ametoa tuseme baadhi ya maprojects kwa wanawake, ila tu huyu mwanabloga anayejulikana Esther Muthoni, anayejulikana kama Totos, anamrushia maneno makali makali. Hii ndivyo aliweza kuelezea ni nini haswa kinachomfanya yeye kuweza kurushia Mama Zamzam maneno makali makali. Endelea kutufuatilia kwenye Van TV Media, ndiposa uwe mtu wa kwanza kutufuatilia, na pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao mingine yote at Van TV Media.
Back in studio, one two mic testing. Nisharudi tena. Totos ni mmoja Mombasa County.
Jana kuna mtu nilikutana naye akaniuliza, "Toto, zinataka kujua na Mama County mlipishania wapi? Because you supported her 100%." Kamwambia majibu utayapata TikTok. Sasa sina muda wa kujieleza sana kwa watu. Yani hapa ujisikizie mwenyewe video. Huyu mama mimi nilimchukia fitna na unafiki. Kuna wakati mmoja alienda mkutano, wakaenda wakapishana maneno na Milka Reba. Akanipigia simu, "Totos, Milka Reba leo aniambia hivi na hivi." Si mimi najitia nina mahaba dada, nikaingia kwa mtandao kamchamba Milka Reba, sikumbakisha. Milka akanishtaki, lakini uzuri kesi akapeleka kwa polisi mmoja yaitwa Tamara, a very good woman, yani mwanamke very understanding, kaniongelesha tu kama mzazi. Akaja Milka Reba na Ikonyonyo. Ah, Ikonyonyo Mungu amweke. Ikonyonyo aliniongelesha kama mtoto wake. Nilitoka pale nikaenda nikajiita mkutano nikajifikiria mara mbili. Mimi kuna watu na waheshimu hii kaunti, nioneni hivi hivi na wazimu wangu. Ikonyonyo akiwa mmoja wao. Nikasema kwa nini nitete na watu kama kiti tushapata? Kwa nini umama nitumie mimi? So nikagoma. Akaja akanipigia simu, "Toto, zinataka leo ingie kwa mtandao umtukane Abdulswamad wala usimbakishe." Nilimwambia unikosa. Ingia mwenyewe kwa mtandao umtukane ama uchukue microphone umtukane. Sababu yeye akwambia mtukane Abdulswamad, lakini akikutana salamu aleikum, salamu aleikum. Wallahi mimi nawaambia afadhali viongozi walevi, afadhali viongozi malaya hawa wa inshallah, alhamdulillah, sijui nini, roho mbaya, roho za hujbi, hawataki kuona watoto wetu wakiendelea. Mimi nishapima maji na unga. Mimi nilishikwa juzi nikalala Shimo la Tewa. Sarai alikuwa kwa ndani kwa hii kesi, lakini kwa nini watu wajiulizi simtukani? Mimi si mkosefu wa fadhila. Sarai shainifaa wakati nilikoko chini, so mimi siwezi mtukana, na najua alitumika kisiasa. Na mchamba huyu mama kaunti mwenye kwenda kumdanganya, oh, natukanwa, naonewa, sijui nafanywa nini. Sasa mbona umwache Sarai? Wewe mwanamke ni mfitinishaji, yani kama wewe sijaona. So mi naambia watu, kaeni rada na huyu mama, ana machozi ya mamba, ana maneno matamu, na ukija kutamaki utakumbuka shuka wakati kunkucha, amekumesi hujui mkimbilie nani. Sasa nawapa majibu, mfitinishaji. Akikutana na huyu amzungumzie huyu, akikutana na huyu amzungumzie. Mi siwezi, mi wajua ni mtoto wa Kikristo. Kama kuna shida mahali nitakwambia. Mi hizi fitina fitina masengenyo siwezi. Nalelewa Uswahilini, lakini Uswahili hujanivaa. Haya maneno nayazungumza kwa sababu tu ninazaliwa Wayani, so weza tofautisha ukasema, ah, huyu ana Kiswahili sanifu, utafikiri ni wa pwani. Mi si wa pwani, mi ni Mudhoni, lakini nimezaliwa pwani, najivunia. Sasa mumjue, akiingia inbox zenyu muwe makini, akikupigia simu mrekodini, la sivyo atazungumza yake na aende aseme yule aliniambia hivi na hivi. Fomu ni kumrekodi, wapendwa, nawaambia na mapema, mrekodini.
Endelea kutufuatilia kwenye Van TV Media, ndiposa uwe mtu wa kwanza kutufuatilia, na pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao mingine yote at Van TV Media.